Na hii ni simulizi ya Malkia Esta, malkia mrembo na mwenye nguvu zaidi, malkia aliyemshawishi mfalme kuwaua adui zake. Hadasa, yaani Esta Abihaili Myahudi, alikuwa ni yatima. Baada ya wazazi wake kufariki, alilelewa na binamu yake aliyeitwa Mordekai, ambaye alikuwa ni mateka kutoka Yerusalemu. Mordekai alimlea na kumfanya Esta kama binti yake. Siku moja, Mfalme Ahasuero wa Shushani ngomeni aliwafanyia karamu maakida na wajumbe wake. Aliwaonyesha utajiri wake wote. Aliagiza mkewe na malkia wake Vashti aje ili aweze kuwaonyesha wageni uzuri wake na urembo wa mkewe. Lakini Vashti alikataa. Ahasuero alikasirika sana. Yeye pamoja na wageni walimwona Vashti hana adabu wala utii. Mfalme akauliza, tumfanyeje Malkia Vashti kwa sheria, kwa sababu hakufanya kama vile alivyoagizwa nami? Basi Memukani, mmoja kati ya wale viongozi, akasema, kitendo alichofanya malkia hakijamkosea tu mfalme, bali na viongozi wote. Wanawake wengine wakisikia haya watamwiga na kufanya kama yeye kwa wanaume zao, watawadharau na kuwakosea heshima. Hivyo basi, mfalme anatakiwa amvue umalikia, ampatie mwingine mwenye tabia nzuri zaidi. Tena Vashti asirudie kusogeza hata kivuli chake mbele ya mfalme. Mfalme alifurahishwa na jibu lile, akafanya kama alivyoshauriwa. Tangazo lilitolewa kwa mabinti wote mabikira kukusanywa na kupelekwa kwenye kasri ili atakayempendeza mfalme ndiye awe mke wake. Esta binti Abihaili alikuwa miongoni mwa mabinti walioingizwa ngomeni. Baada ya vipimo, aliweza kupata kibali cha kuingia kwa mfalme, yeye na wengine. Hata alipoingia kwa mfalme, mfalme alitokea kumpenda kutokana na mvuto wake wa sura pamoja na umbali. Hatimaye Esta alivishwa taji na kuwa malkia badala ya Vashti. Mordekai alimwambia Esta asije kusema kama yeye ni Myahudi. Basi ikawa siku zote Mordekai alikaa getini akifuatilia hali ya Esta. Siku moja akiwa getini, aliweza kuwasikia walinzi wawili, Bigthana na Tereshi, wakipanga njama dhidi ya mfalme. Mordekai alimwambia Esta juu ya jambo hilo, na Esta naye bila kusita akamwambia mfalme. Uchunguzi ulifanyika, ikaonekana ni kweli walinzi wale walipanga njama juu ya mfalme. Basi mfalme alitoa amri na walinzi wale wakauawa. Baada ya tukio lile, mfalme alimpandisha cheo Hamani bin Hamedatha Mwagagi, akawa na cheo cha juu kupita viongozi wengine wote. Hamani aliamuru kila mtu amsujudie na kumwabudu. Watu wote walifanya hivyo kasoro Mordekai. Walinzi walimsemea Mordekai kwa Hamani ili waone kama ataendelea kuwa na jeuri yake.
Basi Hamani alimwambia Mordekai amsujudie, lakini Mordekai akakataa. Maana walinzi wale walimweleza kuwa Mordekai alikuwa ni Myahudi. Hamani alikasirishwa na kiburi cha Mordekai. Alipania kumuua yeye na watu wa kabila lake, yaani Wayahudi wote, akiwemo Malkia Esta, japokuwa Hamani hakujua kama Malkia Esta ni Myahudi. Hamani alimfuata Mfalme Ahasuero, akamweleza kuwa Wayahudi hawatii sheria za mfalme na wamefarakana na mataifa mengine yote. Akamwambia kabila hilo halifai wala haliambiliki. Akamwambia kama ikimpendeza mfalme, basi atoe amri ya watu wote, yaani Wayahudi, kuuawa, naye atawalipa wale wote watakaofanya tukio hilo la kuwaua Wayahudi. Kwa vile Hamani alikuwa na cheo kikubwa, ilikuwa rahisi kwa mfalme kumwamini, hivyo akatoa ruhusa. Hamani aliagiza viongozi wote waliokuwa chini yake, kisha akatoa nyaraka na matangazo kila kona juu ya Wayahudi. Mordekai aliposikia hivyo, alivua nguo zake akavaa magunia na kujipaka majivu mwili mzima. Aliendelea kukaa malangoni pa mfalme. Halikadhalika Wayahudi waliosalia walivaa kama Mordekai. Walifunga, wakaomboleza na kulia. Esta aliposikia juu ya Mordekai, alimpelekea nguo avae, lakini Mordekai alizikataa. Esta kwa kupitia Hathaki, msimamizi wa nyumba na mhudumu wake, aliweza kujua mbinu za Hamani kutoka kwa Mordekai. Alimpatia nakala ya waraka wa Wayahudi wote kuuawa uliotolewa na Hamani. Mordekai alimwambia Esta amsihi mfalme awasamehe asiwaue. Esta alimwambia Mordekai kuwa ni kosa kubwa mtu yeyote kuingia kwa mfalme bila kuitwa. Atakayekiuka amri hiyo basi anauawa, labda tu mfalme amnyoshee fimbo yake ya dhahabu. Sasa yeye Esta hakuwa ameitwa karibia mwezi mzima. Akienda si atauawa? Mordekai naye alimjibu. Alimwambia asifikirie kwamba yeye yuko salama, eti kisa ni mke wa mfalme, tena ni malikia. Maadamu ni Myahudi, basi naye atauawa kama Wayahudi wengine wote. Hata kama Wayahudi wengine wataokolewa kwa njia nyingine, ila yeye Esta na ukoo wake wote utaangamia. Maana aliyesababisha yote hayo ni mjomba wake ambaye alikuwa ndiye familia yake. Pia akamuuliza, anajuaje kama hajawa malikia kwa makusudi ili aje awaokoe? Maneno ya Mordekai yalimwingia vilivyo Esta. Akamwambia Mordekai aende awaambie Wayahudi wote walioishi Shushani wafunge ndani ya siku 3 mfululizo bila kutia chochote tumboni, naye atafanya hivyo pamoja na wafanyakazi wake wote.
Esta aliamua kuvunja sheria na kuingia kwa mfalme bila ruhusa. Alikuwa tayari kuangamia. Baada ya siku 3 za mfungo, Esta alivaa nguo zake za kitawala akaelekea kwa mfalme. Mungu hamtupi mja wake. Mfalme alipomwona Esta, alimnyooshea fimbo yake ya dhahabu, akamwita akaribie, kisha akamuuliza shida yake, huku akimwahidi kumpatia hata nusu ya ufalme wake endapo akihitaji. Esta alimwambia mfalme anaomba aandae karamu ili yeye na Hamani waende kwenye karamu hiyo atakayowaandalia. Basi mfalme na Hamani walienda kwenye karamu. Wakiwa karamuni, mfalme alimuuliza tena Esta ni nini ilikuwa haja ya moyo wake, maana hata nusu ya utajiri wake alikuwa tayari kumpatia. Esta alimwambia anaomba kesho yake tena mfalme na Hamani wakale chakula atakachoandalia ili aweze kumwambia shida yake. Baada ya karamu, Mordekai alitoka akiwa na furaha sana. Ila alipofika mahali alipokuwa amekaa Mordekai, furaha yake iliyeyuka mithili ya barafu ndani ya maji, kwani hakusimama kumsujudia kama walivyofanya wengine. Alikasirika sana, ila alijizuia, maana Malkia Esta alimfurahisha sana. Alipofika kwake, aliwaita rafiki zake na mkewe Zereshi. Aliwaambia juu ya utajiri wake na kujisifu kwa yale yote aliyofanyiwa na mfalme. Aliwaambia yeye ndiye alikuwa kipenzi cha mfalme, hata malikia anamkubali sana. Ndiyo maana hakumwalika mtu yeyote kwenda kula chakula kwake zaidi yake na mfalme. Na hiyo ilionyesha jinsi gani alikuwa na umuhimu kwao. Hamani alijigamba bila kujua dhumuni la mwaliko ule. Pamoja na hayo, Mordekai alikuwa kizuizi kwake. Akaona yote hayana maana. Basi rafiki zake na mkewe walimshauri atengeneze mti mrefu, kisha kesho yake asubuhi amshawishi mfalme akubali ili aweze kumnyonga Mordekai kwa mti ule, kisha amtundike. Hamani alifurahia wazo lile, akatengeneza mti. Wakati Hamani anapanga njama dhidi ya Mordekai, mfalme alikuwa chumbani kwake akipigania usingizi. Usingizi ulimkosa, akaomba asomewe taarifa za utendaji. Aliposikia juu ya walinzi waliouawa na baada ya kumpangia njama, aliuliza, je, Mordekai alipewa zawadi gani baada ya kugundua njama ile? Walinzi walimwambia kuwa hakupewa kitu chochote. Aliwauliza, ni kiongozi gani alikuwa karibu? Hamani aliyekuwa uani akingoja ruhusa ya mfalme ili aingie aweze kumshawishi mfalme juu ya kumnyonga Mordekai, aliambiwa aingie. Baada ya kuingia, mfalme alimuuliza, je, nimfanyie nini yule ambaye ninampenda na kumheshimu?
Hamani aliwaza moyoni mwake, akaona hakuna mtu anayeheshimiwa na mfalme zaidi yake. Hivyo akamwambia mfalme ampe mavazi yake yale aliyoyapenda sana na farasi ambaye alimpanda mfalme peke yake, yule ambaye amevalishwa taji la kifalme kichwani. Tena asijivalishe, bali apewe kiongozi amvalishe, kisha apite mjini akiwa amepanda juu ya farasi yule huku akipiga mbiu. Hamani alisema vile akijua hayo yote atafanyiwa yeye. Badala yake mfalme alimwambia achukue hayo mavazi akamvalishe Mordekai, ampatie na farasi. Tena akamsisitiza afanye kama alivyokuwa ameshauri bila kupunguza kitu chochote. Hamani kwa shingo upande alifanya kama alivyoamriwa na mfalme. Alirudi nyumbani kwake hana raha. Kichwa alikiinamisha chini mithili ya kondoo aliyekuwa machinjioni. Aliwasimulia rafiki zake na mkewe yaliyotokea. Basi wakamwambia, hiyo ni dalili mbaya kwake. Tena asipokuwa makini, Mordekai atamzidi kete. Wakiwa bado wanaongea, walinzi wa mfalme walimfuata na kumwambia anahitajika kwa malkia kwa ajili ya chakula walichoandaliwa yeye na mfalme. Wakiwa karamuni, mfalme alimwambia Esta aseme alichotaka kumwambia, hata akihitaji nusu ya ufalme wake alikuwa tayari kumpatia. Esta kwa mara ya kwanza aliweza kumwambia mfalme kuwa yeye ni Myahudi, na Hamani alikuwa ameandika waraka wa kuwaua Wayahudi wote akiwemo yeye. Akaongeza kuwa bora wangeuzwa wakaenda kuwa vijakazi na watumwa, asingejali. Ila kilichompa mawazo ni kwamba yeye pamoja na watu wake wote walitakiwa kuuawa kabisa. Mfalme alipandwa na hasira, akatoka nje bila kusema chochote. Alienda bustanini ili apigwe na hewa nzuri aweze kushusha hasira na kuwaza vizuri. Baada ya mfalme kutoka, Hamani alimfuata Esta kitandani alipokuwa amelala, akawa anamsihi na kumuomba aweze kumwombea msamaha kwa mfalme. Wakati bado anapigania uhai wake, mfalme aliingia. Alikasirishwa sana na kitendo cha Hamani kukaa kitandani kwa Esta. Aliona kama Hamani amediriki kumdhalau malkia mbele yake. Aliamuru Hamani akatundikwe kwenye mti aliokuwa amemwandalia Mordekai. Ama kweli, shimo alilojichimbia Hamani amedumbukia mwenyewe. Shimo alilomchimbia Mordekai, Hamani alidumbukia mwenyewe. Utabiri wa mkewe na rafiki zake ulitimia. Mfalme alimpa Esta nyumba ya Hamani na pete iliyokuwa ya Hamani akapewa Mordekai. Esta hakuishia hapo. Alimwomba mfalme atengue uamuzi wa kuwaua Wayahudi wote ili isije kutokea hata hapo baadaye mtu mwingine akaja kutumia nyaraka za Hamani kuwaangamiza.
Mfalme aliwapa ruhusa Esta na Mordekai wafanye kile walichotaka. Basi Esta na Mordekai wakaandika barua kwa watu wa majimbo yote na kuzisambaza. Walitia muhuri wa pete ya mfalme. Mfalme aliwaruhusu kuwa huru na kupiga yeyote aliyeenda kinyume nao. Ilikuwa ni furaha kwa Wayahudi kila mahali. Wale walioenda kinyume na Wayahudi waliuawa, walitekwa nyara na kunyang'anywa mali zao. Kila mtu alianza kujiita Myahudi. Hata wale waliokuwa sio walisema ni Wayahudi. Hata viongozi wengine waliwasaidia Wayahudi kwani walihofia maisha yao mbele ya Mordekai aliyepandishwa cheo na mfalme. Mordekai alikuwa kiongozi wa pili baada ya mfalme. Hivyo alikuwa na madaraka makubwa sana. Wayahudi chini ya Mordekai walifanikiwa kuwaua adui zao wote, wakiwemo watoto 10 wa marehemu Hamani. Kufuatia siku walizoweza kuwaua adui zao wote, walitengeneza sikukuu kuenzi siku hizo. Sikukuu hiyo iliitwa Purimu, ambayo ilitokana na kura iliyoitwa Puli enzi za uhai wa Hamani, aliyetaka watu wapige kura ya Puli kuangamiza Wayahudi, na badala yake Puli ilimgeukia yeye mwenyewe. Tangu hapo Wayahudi walianza kusherehekea sikukuu hizo kufuatia agizo la Malkia Esta na Mordekai. Huo ndio mwisho wa simulizi ya Malkia Esta unaopatikana katika Biblia, Agano la Kale, kitabu cha 9. Je, ungependa kusikiliza simulizi ya nani mwingine? Tuandikie ili tukuletee. Naitwa Linet Shavu na hii ni Shavu TV. Njoo tupeane shavu.